Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Familia ya mvulana wa miaka 14 aliyedaiwa kupigwa risasi na polisi na kuuawa katika mtaa wa Utange hapa Mombasa usiku wa mwaka mpya inaitaka mamlaka ya kuchunguza mienendo ya polisi nchini IPOA kuharakisha uchunguzi kuhusiana na kifo cha kijana huyo kwa jina Dennis Ringa. Akiongea baada ya kushuhudia upasuaji wa mwili wa marehemu katika makafani ya Coast General, mamake marehemu kwa jina Nancy Kwekwe amesema ripoti hiyo inaonyesha kwamba mwanaye alidhulumiwa haki yake ya kuishi kwa kupigwa risasi mgongoni iliyotokea begani na kusababisha mishipa kupasuka.
Hiyo risasi alipigwa kwa nyuma ikatokelezea huku mbele. Tafadhalini, nataka usaidizi, nisaidie tafadhali. Hiyo kesi isichukue muda.
Sasa anaitaka IPOA kuwakamata maafisa husika na kufikishwa mahakamani, akishikilia kwamba mwanawe hakuwa mhalifu.
Naumia, naumia mimi, manake najua mtoto wangu hakuwa mhalifu. Mtoto wangu ni mpole, mtoto wangu anajituma, hata alikuwa amepanda miogo hapo. Yaani mtu wa kujituma, hana mambo mengi mwanangu.
Familia hiyo aidha inasema inapanga maziko ya Ringa kuanzia tarehe 17 mwezi huu wa Januari.
Watu wa IPOA, kabla hii kesi haitaki ichukue muda kabisa, kuanzia sasa na kuendelea, hata kustiri mwili, nataka watu wa IPOA wakae chonjo na sisi, wakae imara na sisi ili tupate usaidizi ya huu mtoto haki yake. Mipango ya mazishi tunajaribu kuendeleza, tulikuwa tunatarajia hii mazishi iwe itakaa baada ya postmortem, lakini tunashukuru watu wa IPOA wamesimama na sisi. Kwa hivyo tungeomba tarehe 17 next week ndio tunataka tufanye taratibu ya mazishi kustiri mwili huu.
Wakati huo, shirika la utetezi wa haki za binadamu la Vocal Africa limelaani ukatili wa polisi na kutaka uchunguzi uharakishwe, huku likionya polisi dhidi ya hulka ya kuwaangamiza Wakenya.
Afisa yule ambaye bila kipimo, bila imani, bila ubinadamu aliweza kummiminia risasi kijana wa miaka 14 na kumaliza maisha yake. Ombi letu ni kwa IPOA, tunasema tena, your silence is wanting. IPOA, your silence is wanting. Vijana wanauliwa kila siku, kila uchao, lakini hatuoni maafisa wowote wa polisi wakipelekwa mahakamani.
Ushahidi sasa uko wa kutosha na tunajua kwamba ni maisha yamepotea kwa sababu ya hiyo risasi, ndio tunataka hao polisi wakamatwe haraka iwezekanavyo.
Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.